Haya sasa, waja tuongee Kijaluo sasa, waja tuongee Kijaluo, si namna hiyo? Unajua Wasomali wanaongea mambo mingi hapa haeleweki. Haya, watu wa Wajir, nikisema ODM sema tuko tayari. ODM. Na naomba vijana hapa watulie kidogo tafadhali. Mimi hakuna kura nataka hapa. Mimi sitaki woman rep, sitaki mbunge wa Wajir, sitaki governor, sitaki senator. Mimi niko mbunge ya Suna East Migori. Naomba tutulie sasa. Jambo la kwanza nataka kusema ya kwamba chama chetu cha ODM inasherekea miaka 20 tangu ianzishwe katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna chama nyingine ambaye imekaa kwa muda hii mrefu ambaye inaweza sherekea miaka 20 vile chama cha ODM inaweza sherekea. Na hiyo yote imefanyika, chama imedumu, chama imeenea, chama imebobea kwa sababu ya uongozi wa Baba Raila Amolo. Raila Amolo, hiyo ndio kiongozi ambaye imefanya. Tafadhali naomba tutulie tafadhali. Sasa mmesherekea, yule anataka huyu amesherekea, yule anataka yule amesherekea. Mimi sina kura hapa. Naomba mnisikize. Naomba mnisikize. Jambo la pili ni ya kwamba chama ya ODM ni chama ambaye ni ya kitaifa. ODM is the only party that you will find representation ya katika nchi yetu ya Kenya, kutoka Turkana mpaka Vanga huko Pwani, kutoka Mandera mpaka huko Muhuru Bay pale inaitwa Wadhurumo huko Migori County. Hakuna chama ingine ambaye iko na viongozi, iko na representation katika nchi yetu kama chama cha ODM. Nataka kuambia nyinyi leo siri moja. Chama ya ODM, viongozi ya ODM kutoka polling station mpaka party leader huko juu ni watu 1.3 million people. ODM officials are 1.3 million people. Hakuna chama nyingine ambayo iko na viongozi katika mashinani mpaka tabaka ya juu watu 1,300,000. Hakuna chama hapa Kenya. Sasa hiyo ndio sababu ambayo tumeamua tufanye sherehe, tukuje hapa Wajir tarehe 26 tukue Kisii, na kuanzia tarehe 9, tarehe 10, 11, 12 tukue katika miji kuu ambayo inaongozwa na governor na deputy party leader wetu Abdul Samad Sharif Nasir ambaye inaitwa Mombasa. Sasa sisi tumekuja hapa Wajir tukijua ya kwamba tunakuja kusherekea chama kubwa. Semeni chama kubwa. Chama kubwa. Chama kubwa. Nikisema Chungwa Nation unasema tukutane Mombasa. Chungwa Nation. Chungwa Nation. Chungwa Nation. Hizi vyama vingine yote ni vyama vya ukabila, vyama vya kijiji, vyama vya region, sijui Mount Kenya, sijui Mount nani. Vyama vingine vyote hapa Kenya ni vyama vya ukabila. Ile chama ya kitaifa ambayo iko na gavana Wajir, iko na gavana Kisii, iko na gavana Mombasa, iko na gavana Kisumu, iko na gavana Turkana, iko na gavana Garissa, ni chama gani? Ni chama gani? Sema ODM. Ni chama gani? ODM ndio iko na gavana katika eneo zote za Kenya. Ya pili nataka kusema hivi. Unajua watu wanasema ODM, ngoja kidogo bana. Oria. Oria taratibu ni idinka maxaad ku dhacay idinka? Idinka jilada ba ka darantiin see idinka ma cabteen inuu. Oo idinka jilada idinka ka daran maxaad ku dhacay idinka? Bismillahir Rahmanir Rahim. Oria baal meesha yeelan mooday dadka madaxoodina waa leekaraaba ka daran see wax jiraan. Meeshan Quraan idin saaro way see way. Aw culimada aw nimankan Quraan ma saartiin. Anyway, nataka kusema hivi. Oria amus tartiib idinka wal tartiib niyo. Nataka kusema hivi. Haya. Haya tulia basi. Haya tulia. Nataka kusema hivi. Haya sawa, amesikia. Amesikia, amesikia. Amesikia. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Chama cha ODM Ndio chama ambaye watu wanasema, wacha niseme, tulia, tulia, tulia kidogo. Nataka kusema hivi. Taratibu, taratibu, andamana ina taratibu. Wai haye. Sasa watu wengi wanasema ya kwamba chama cha ODM, kwa nini kila uchaguzi hawa hawafanyi ama hawapati serikali? Hata saa la socotiin waa aragteen, waxaa la sameeyey broad based. So broad based lama samayn. Mimi nasema hivi, horta dowladdan arkaysiin mataqaana hadda Kenya ka talinaysa waa dowlad ayuuta wey, ayuuta. Meeqa ruux ayuuta taqaana? Wixii bilcaamaha isku darsanayeen ayuutaday noqotay. Wixii keligii oo Ruto uu dhahay mataqaana anaa dowlad keligay samaynayo way dhammaatay. Broad based waxa la sameeyey soo maha? ODM waxay broad based u gashay kwa sababu chama moja hawezi kutawala katika nchi yetu. Lazima watu waungane wakuje katika broad based government, ndio serikali ya Kenya inaweza endesha kazi. Na chama ambaye imetambulika, ambaye ina nguzo kila pahali, ni kwa sababu ya kusaidia serikali kuendeshwa katika nchi yetu ni ODM.